Tunaendelea na sema iqra almithali alatiya, soma mifano ifuatayo. Thumma hawili aljumal alatiya mithlahu, kisha badilisha sentensi zinazofuata iwe mfano wake. Kwa nasema mithali, mfano hadha kitabun, hichi ni kitabu. Wewe useme hadha alkitab li Muhammadin, hichi kitabu ni cha Muhammad. Kwa hiyo neno la kwanza hadha tabibu, huyo ni daktari. Kwa hiyo tengeneze sentensi na maana itakuwa hadha tabibu min alhindi. Hadhihi sayara, kwa hiyo iwe hadhihi sayara lilmudiri. Dhalika alwalad, kwa hiyo iwe yani dhalika alwaladu ibnu almudarris. Tilka saa, iwe tilka saatu min Suwaisara. Tilka saa, zingatia maneno ya kikazo, na maana kuna alif na lam. Hadha baitu, alafu kuna lilmuhandis, kwa hiyo iwe hadha albaitu lilmuhandis. Hadha qalam, iwe hadha yani hadha alqalam liabbas. Dhalika arrajulu muadhin, dhalika arrajul muadhinun. Hadhihi bayda, hadhihi baydatun kathira. أو ذلك رجل مؤذن، ذلك رجل مؤذن. هذه بيضة كبيرة. هذا منديل واسخ. هذه حقيبة، هذه الحقيبة للمدرس، هذه الحقيبة للمدرس. اقرأ المثال الآتية ثم كون أسئلة وأجوبة مثله. Soma mifano inayofuata kisha tengeneza maswali na majibu mfano wake. Mithali, mfano liman hadha alkitab, kitabu cha nani? Hadha alkitab li Muhammad, hichi kitabu cha Muhammad. Kwa hiyo hapo kuna neno Abbas. Liman hadha alqalam, hadha alqalam li Abbas. Liman hadha almiftah, hadha almiftah li Ali. Liman hadhihi siyara, hadhihi siyara lilmudir. لمن هذه البقرة؟ هذه البقرة للفلاح. لمن هذه الحقيبة؟ هذه الحقيبة للمدرس. لمن هذا الكرسي؟ هذا الكرسي لعمار. Kwa hiyo kitu kama kina dhamiri ya kike, yani kinajulisha juu au kina jinsia ya kike, ina maana utakiwekea hadhi, na kama kina jinsia ya kiume itakuwa ni hadha. Liman hadha الكرسي؟ هذا الكرسي لعمار. لمن هذه الدجاجة؟ هذه الدجاجة لبنت الفلاح. لمن هذه الساعة؟ هذه الساعة لابن المدير. لمن هذا البيت؟ هذا البيت للطبيب. لمن هذه الملعقة؟ هذه الملعقة للطالب. تأمل الأمثلة الآتية، zingatia mifano ifuatayo. Albaitu fi albaiti, min albaiti ila albaiti. Kwa hiyo fi albait katika nyumba, min albait kutoka katika nyumba, ila albait kuelekea katika nyumba. Almustashfa hospitali, fi almustashfa katika hospitali, min almustashfa kutoka hospitali, ila almustashfa kuelekea hospitali. Amrika Marekani, fi Amrika katika Amerika, min Amrika kutoka Amerika, ila Amrika kuelekea Amerika. Almania ni Ujerumani, fi Almania Ujerumani, min Almania kutoka Ujerumani, ila Almania kuelekea Ujerumani. Iqra waktub, soma na uandike. Hadha tabib min Inkaltara, kama tulivyoelezeni England. Dhahaba Hamid ila Faransa, Faransa ni maarufu Faransa. Mahmud maridun huwa alan fi almustashfa, Mahmud ni mgonjwa sasa hivi yuko hospitali. Huwa alan maana yake yeye sasa hivi, fi almustashfa yuko hospitali. Dhahaba Abdullah min Almania ila Inkaltara, ametoka Abdullah kutoka Ujerumani kuelekea England. Hadha alkitab liIsa wa dhalika alkitab li Musa, kitabu hiki cha Isa na kile cha Musa. Hadha almuhandis min Amrika, huyu mwalimu anatoka Amrika. Iqra, soma. As-saburatu amama at-talib, ubao uko mbele ya mwanafunzi. As-sabura ni neno jipya. Wa hiya khalfa al-mudarris, na ubao uko nyuma ya mwalimu. Ina maana bila shaka mwalimu atakuwa kawaelekea wanafunzi na wanafunzi wameelekea ubao. Aina sayaratu almudarris, gari ya mwalimu iko wapi? Hiya amama, iko mbele. Almudarrisi hiya amama almudarrisati, iko mbele ya mwalimu wa kike. Kwa hiyo kuna khalfa, amam. Aina baitul imam, nyumba ya imamu iko wapi? Baitul imami khalfa almasjid, Nyumba ya imam iko nyuma ya msikiti kama tulivyoelezea, kuna khalfa nyuma, amama mbele, tahta chini, fauqa juu. Aina jalasa Hamid, Hamid kakaa wapi? Jalasa khalfa Mahmudin, kakaa nyuma ya Mahmud. Dhahaba Ammar ila almasjid, Ammar kaelekea msikitini. Wajalasa amama almirhab, amekaa mbele ya kibla. Alkalimatu aljadida, maneno mapya. Almustashfa, Almania, Inkaltara, Suwaisara, Asikinu, Faransa, amam, khalfa. Kwa hiyo inshallah tunaendelea katika darsu tasi, somo la tisa. Man hadha rajul, huyu kijana ni nani? Man hadha rajul, huyu kijana ni nani? Anasema huwa Abbas, huyu ni Abbas. Abbasun tajirun, Abbas ni mfanya biashara. Abbasun tajirun ghaniyun, Abbas ni mfanya biashara tajiri. Hamidun mudarris, Hamid ni mwalimu. Hamidun mudarrisun jadidun, Hamid ni mwalimu mpya. Ma hadha, iki ni nini? Anasema hadha tufahun, ili ni tufah. Atufahu fakihatun ladhidha, apple ni tunda tamu. Tufah. Ma dhalika, kile ni nini? Anasema dhalika usfurun, yule ni ndege. Al-usfuru ta'irun saghirun, ndege tairun al-usfur, yani ni jina la aina ya ndege. Tairun saghirun, yani aina ya ndege mdogo. Al-usfur ni jina la ndege, tair maana yake ni ndege, saghirun mdogo. Al-arabiyatu lughatun sahla, Kiarabu ni lugha nyepesi. Naam. Al-arabiyatu lughatun jamila, Kiarabu ni lugha nzuri. Ammar talibun mujtahidun, Ammar yani mwanafunzi mwenye kujitahidi. Nadhani ukiangalia tu sentensi zetu ni kuonesha kuwa tunasifia mambo. Mahmudun talibun kaslan, Mahmud ni mwanafunzi mvivu. Mahmudun talibun kaslan, Mahmud ni mwanafunzi mvivu. Man anta, wewe nani? Anasema ana talibun, mimi ni mwanafunzi. Anta talibun jadidun, yewe ni mwanafunzi mpya. Naam, ndio. Ana talibun jadidun, mimi ni mwanafunzi mpya. Tamarini, mazoezi. Iqra, soma na uandike. Anasema Muhammadun talibun qadim, Muhammad ni mwanafunzi mkongwe wa zamani. Kadhalika rajul mudarrisun jadid, je, yule kijana ni mwalimu mpya. La huwa tabibun jadid, hapana, yule ni daktari mpya. Hadha darasun sahlun, ili somo jepesi. Abbasun tajirun shahirun, Abbas ni mfanya biashara anayefahamika. Bilalun muhandisun kabirun, Bilal ni injinia mkubwa. Al-Inglizia lughatun sa'b, Kiingereza ni lugha ngumu. Anta rajulun ghaniyun, yeye ni kijana tajiri. La ana rajulun faqirun, mimi ni kijana fakiri. Alqahiratu madinatun kabira, Qahira ni mji mkubwa, nadhani huko Misri. Anta mudarrisun qadim, je, ni mwalimu wa zamani? La ana mudarrisun jadid, mimi ni mwalimu mpya. Ahamidun talibun kaslan, je, Hamid ni mwanafunzi mvivu? La huwa talibun mujtahidun, yeye ni mwanafunzi mwenye kujitahidi. Anasema wada, weka fi lfaraghi, katika mapengo, fi ljumali latiya, katika sentensi zinazofuata, na ayatin munasiba, sifa inayofanana. Khadijatun talibatun jamila, Khadija ni mwanafunzi mzuri. Alarabiyatu lughatun sahla, Kiarabu ni lugha nyepesi. Tufahu fakihatun ladhidha, tufaa ni tunda zuri. Muhammadun tabibun mujtahidun, Muhammad ni mwanafunzi mwenye kujitahidi. Anta talib Jamil, je, ni mwanafunzi mzuri. Khalidun tajirun ghaniyun, Khalid ni mfanyabiashara tajiri. Al-usfur tairun jamil, ndege ni ndege mzuri. Ana mudarrisun qadim, mimi ni mwalimu wa zamani. Al-Injilizia lughatun sa'ba, Kiingereza ni lugha yani ngumu. Alqahiratu madinatun qadima, Qahira ni mji wa zamani. Kwa hiyo hii ni aina tu, kwa kila baada ya jina unaleta sifa ambayo inaendana na jina hilo, kama ni ya kike ya kike, ya kiume ya kiume. Bila shaka darasa hii ambayo sisi tumeisoma itakuwa ni darasa ya kuelezea tu sifa za haya majina ambayo sisi tumeyatumia toka tulipoanza Abbasun tajirun, Abbasun tajirun ghaniyun. Kwa hiyo Abbas ni jina, tajir ni kazi yake, ghaniyun ina maana hii ni sifa. Kwa hiyo Abbasun tajirun au tajirun ghaniyun, haya yote yanaelezea kumsifia nani? Abbas. Kwa hiyo naye tu aliposema Weka nait ina maana weka sifa. Aliposema weka nait ina maana weka nini? Aliposema nait munasib.